Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Waheshimiwa madiwani, tumekuwa tukizungumzia baraza lililopita la 2015 2020 ambalo limefanya kazi kubwa sana, na leo tumeona hapa tukieleza nini tulifanya. Na leo narudia kwa mara nyingine niseme baraza hili lina deni kubwa, deni kubwa kwa maana wenzao 2015 2020 tunajivunia kwa kazi nyingi walizofanya za maendeleo ndani ya manispaa ya Morogoro. Kuna haja ya kujipanga, lakini kuna haja ya kuuliza kwa nini walifanikiwa. Sasa mbinu walizotumia kufanikiwa ambazo na sisi tunatakiwa tutumie hizo hizo. Na mimi nataka niwaambie waheshimiwa madiwani, mahala popote penye utulivu, penye mshikamano, penye umoja, maendeleo huwa yanakuwepo. Hata nyumbani kwetu, nyumba nyingi zenye migogoro ndani ya nyumba utakuta hazina maendeleo yoyote, wanaishia kwenye migogoro. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu wangu watendaji wa manispaa ya Morogoro wanaoongozwa na mkurugenzi, sisi tuwe kitu kimoja. Tukiwa kitu kimoja, nina uhakika haya tunayoyasema ya 2015 2020 inawezekana tukafanya zaidi. Nasema tukafanya zaidi kwa sababu gani? Tumekuwa na vitega uchumi sasa vingi vya fedha, maana yake hata makusanyo yetu yatakuwa makubwa ukilinganisha na wenzetu walioanza 2015. Mapato wakati tunaanza, wakati ule manispaa ilikuwa inakusanya kwa mwaka bilioni 4, tulipofika tukapandisha ikawa bilioni 5, mwaka uliofuatia ikawa bilioni 6, mwaka uliofuatia ikawa bilioni 7, na mwaka huu ambao tunaumalizia ni bilioni 8, lakini bajeti yetu ya leo inasema bilioni 11. Hayo ni maendeleo makubwa sana. Niwaombe waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu watendaji wa manispaa, swala la ukusanyaji mapato liwe kipaumbele chetu na ndiyo litakalofanikisha maendeleo ya manispaa ya Morogoro. Mtu yeyote atakayepinga namna ya ukusanyaji mapato, tuone huyo ni adui wetu mkubwa na tumnyoshee vidole vyote. Tuhakikishe tunakusanya mapato na tuhakikishe tunatoa maelezo kwamba kuna mahala fulani tunashindwa kukusanya. Huo utakuwa mchango mzuri kwa manispaa ya Morogoro. Wote tukiwa kitu kimoja, sisi waheshimiwa madiwani ndio tuko kwenye kata, tunajua nini kinafanyika, kitu gani hakikusanywa hapa. Kwa hiyo tukiwa wepesi wa kutoa kwa wenzetu wataalamu ili waweze kufuatilia, nina uhakika hata hii bilioni 11 inaweza ikavuka tukaenda mbali zaidi.
Ni halmashauri chache sana nchini zilizoweza kufanikiwa kama nyinyi manispaa kwa kupata hati safi kwa miaka 10 mfululizo. Pili, napenda pia niwapongeze kwa trend yenu, mwenendo wenu wa mapato, ukusanyaji wa mapato, kwamba ukitizama kuanzia 2017 mpaka sasa hivi mtiririko wenu unaonyesha kila mwaka bajeti ya mapato inapanda, na mpaka mwaka huu tumefikia kukadiria kupata bilioni 11. Hayo ni mafanikio makubwa sana katika manispaa yetu. Hata hivyo, pamoja na kuweka makadirio hayo ya bilioni 11 au kuweza kupanga vizuri, inavyoonekana ni kwamba hata huko nyuma bado manispaa hamjawahi kushuka chini ya 90% ya upangaji na ukusanyaji wa mapato. Kwa maana hiyo, hapa niwasifie pia wataalamu na nyinyi madiwani kwa ujumla kwamba ukadiriaji wenu huwa una uhalisia mkubwa. Sisi wataalamu tunasema kwamba kama umepanga ukashuka chini ya 80% au juu ya 110%, maana yake upangaji wako sio upangaji wenye umakini. Kwa hiyo tunashindana kufikisha 100%. Kwa hiyo kama umefikisha 90%, 103 kama umefanya mwaka uliopita, maana yake sisi manispaa tunapanga na kusimamia vizuri kile tulichokipanga. Ila kwa msisitizo mkubwa, naomba niwakumbushe tena, pamoja na kwamba tumepanga, lakini tumepewa jukumu.
Kubwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu katika tamko lake la kiserikali ni kwamba tumepewa jukumu kwa ukusanyaji wetu wa mapato wa bilioni 11, tumepewa jukumu la kujenga kituo cha afya kimoja. Hilo ni tamko la serikali, lazima tulisimamie sana, na kujenga madarasa 40. Ukipiga hesabu ya haraka haraka hapo ni karibu bilioni 1 na kama milioni 200 fulani. Kwa hiyo hilo ni kipaumbele na ni agizo. Kwa hiyo sisi kama madiwani tulisimamie hilo kwa mwaka huu wa fedha lifanyike na kukamilika kwa asilimia zote 100.